Bwana, kero langu bwana, linalonikera zaidi ni kuhusu vijana watoto ambao chini ya miaka 18 na kuendelea kuvuta bange. Hapa unga kwetu hakuna, gongo kwetu hakuna, wala hakuna muuzaji unga wala hakuna muuzaji pombe, isipokuwa bange zinavutwa kwa wingi. Na kiushahidi kamili, naomba mwenye kamera uelekeze
Bwana, tupigie hapa vikaratasi
hivi vikaratasi vyote mnaviona ni bange kwenda mbele.
hizi zote ni bange hizi yenyewe naita bange kupita kitee hapa.
Hilo ni la kwanza kero langu.
Bwana, kama nyinyi vijana mchukua uamuzi gani hasa kuhusiana na swala kama ile hapa?
Uamuzi tuliochukua, tumekaa na kamati ya msikiti, tumepanga kama kila ikifika muda tuwatie adabu watu wapeleke nini. Lakini kuna tukio ambalo linalovuma sana kwamba hapa kuna wavuta unga, hapa wavuta unga hakuna. Mimi kama mkazi nakwambia, wala hakuna muuzaji pombe hapa. Hapa kubwa kilichokuwepo ni mabange kwenda mbele, na nyumba yangu yopo maskani ndio nilikuwa sitaki, maskani ndio nilikuwa sitaki, chini ya nyumba yangu, chini ya nyumba yangu hiyo hapo, unaona hapo hapo chini ya nyumba yangu ndio nilipokuwa sitaki mimi mwenyewe binafsi.
Chini ya nyumba yako hiyo. Wapi? Ndo
Purchase your tracks today.
Basi nyumbani nina wawili, mmoja wake ni mjomba wangu huyo hapo, bado mmoja hayupo.
huyu naye pia anatumia. Brother, hebu njoo kidogo tuzungumze hapa kidogo bwana.
Anatumia bange bange huyo
Njoo basi bwana mwanangu.
huyo.
Mwanangu si rasta, njoo babu.
Nyumbani nina wawili, huyu ni mjomba huyu anatumia bange huyu, lakini unga bado, pombe bado, bange tu.
Huyu hapa. Anatumia naye. Ah, bange tu wewe. Mwanangu, kwa nini anatumia bange yani?
Natumia bangi kwa sababu sina kazi ya kufanya, mmekaa kijiweni.
Sasa mwanangu, hiyo pesa kununulia bangi unaipatia wapi yani?
Pesa naipatia wapi? Sasa mimi nimekaa tu kwa stress zangu za maisha, mmeona bora ile nivute bangi kwa sababu ndio hivyo, wajomba zangu hata kunipa kazi, wanaambia hata kunipa kazi. Nifanye nini mimi sipokaa?
Sasa wewe hii pesa bangi si unanunua shilingi ngapi sasa? Ni bangi moja ni moja inasimama shilingi ngapi?
Bangi 200.
200. Sasa hiyo 200 unaipatia wapi yani?
200 naipatia wapi? Ah, 200 napata popote tu tunapopata taka nini tunatupa mitaani, si unajua si ya manispaa.
Kwa siku wewe unagonga ngapi yani zile stick yani ngapi?
Tiki. Ah, mimi bangi kwanza navuta kama spidi ya kula. Nikiona shatarisha msosi wangu nini ile nakuwa navuta stiki zangu mbili, nakuwa najisikia fresh, sikeri mtu. Watoto hatuwaruhusu, hatuibi nini, tumechili tu.
Yani kujirelax tu wewe mwenyewe. Au vipi?
Na relax tu mwenyewe.
Sasa wewe uhisi kama akili unakuwa unaivuruga kidogo kwenye ubongo?
Ah, kila mtu na spidi yake anachukua.
Au vipi?
Kuna wengine spidi zao yani wanapotea yani. Kuna wengine spidi zao just kutuliza tu kama ile msosi, wengine wanatumia kama spidi ya kula hivi. Wakishaandaa chakula nini wanapopo, alafu ile afu watu kama amechoka sometime anahitaji kupumzika, usingizi hauji. Ile wanapopo wanadozi.
Sasa una
Hapa usikii malalamiko, mnaamini majirani wote wapo hapa. Alosema kaibiwa aje hapa. Tangu hapa tu akae.
bwana anasema kaibiwa. Mpo? Ah, njoo hapa.
Aloibiwa aje. Umeibiwa nini?
Nakufuata mimi basi. Wewe sema
Alosema kaibiwa aje hapa.
Anasema kaibiwa jamani, anasema kaibiwa aje hapa.
Mtoto alopokonywa pesa, mtoto alotumwa dukani alopokonywa pesa yupo?
Hamna hapa.
Hamuna.
Kwa hiyo
Sasa sisi hapa tunaasiri nini hapa tatu?
just starehe tu wenyewe.
Kwa sababu tumekosa kazi na imani ukinipa kazi mimi muda ule pale navuta bangi itakuwa sipo. Nitavuta wapi?
Purchase your tracks today.
Bwana, kwanza unashauri vipi wale vijana tayari ambao wao washaingia kwenye madawa kulevya? Kuna wengine tayari walikuwa bado hawajaingia, ni kama nyinyi tayari hapo ushaingia, si ndio? Utafute mbinu mbadala ili uweze kutoka. Lakini sasa kuna wengine tayari wanataka kujaribu. Je, waendelee kujaribu wajue raha yake au bado waendelee kujisuasua ili waache?
Ah, kwanza inategemea namna akili ya mtu yani. Inategemea na akili ya mtu. Kuna wengine anaona ile ende kaso kuhusu kazi, kuna wengine wanakaa, kuna wengine wavuta bangi, kuna wengine hawavuti. Siwezi nikamshawishi mtu aingie kwenye hichi kitu kwa sababu simu niliyoiona imo kichwani imetulia.
Madhara yake nini na nini sasa?
Madhara yake? Ah, kwanza duniani hakuna kitu chenye faida ambacho ilikuwa kina hasara. Vote vina hasara na faida yake.